Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibuni maswali yenu kwa kadiri tunafahamu kutokana na yale maelekezo na yaliyosemwa na wenye ilmu. Leo swali la kwanza linasema, assalamu alaikum, nina swali. Kuna ndoto huwa inajirudia mara kwa mara na kwa watu tofauti. Mara kwanza aliota ndugu kwanza, kisha akaota ndugu wa pili, baadaye wakaota cousins. Wakaota cousins wawili tofauti, ndoto ile ile bila ya kuelezeana wote ndoto yenyewe inakuja maiti anasema mimi sijafa niko hai. Sasa imetutia wasiwasi sana, hasa kwa vile wameota wengi ndoto hiyo hiyo na hakuna aliyemuelezea mwenzake kabla. Baadaye ndio wakazungumza, kila mmoja akasema na mimi nimeota ndoto hiyo hiyo. Je, nini maana au tafsiri ya ndoto hiyo? Kwanza kwa kuanzia, mimi sijui kuagua ndoto. Mimi sijui kuagua ndoto kabisa. Masuala ya ndoto, na kwa kweli masuala ya ndoto ni masuala mazito. Inataka watu wenye elimu hasa, yani ndoto. Si kwamba ndoto anagua mtu yote. Siku hizi utakuta watu kwenye manini, kwenye ma TV, manini, wanapiga simu, wanagua ndoto. Lakini zile ndoto wanachukua wao kwenye vitabu tu. Mwaguzi wa ndoto hasa hawi namna hiyo, ni mtu mwenye elimu maalum kama alivyoelezea Al-Musalmi katika sharh yake ya Al-Musnad. Sharti za ndoto kuagua watu wengi hawana. Ni mtu mmoja mmoja ana mambo maalumu, mbali ya kwamba kwanza awe bingwa wa tafsiri ya Qur'ani, kwa sababu tafsiri ya ndoto ni tafsiri ya Qur'ani. Mimi kwanza kabla kukupa ndoto yako ni kuambie ndoto niliyoota mimi siku nyingi huko nyuma. Mimi nilipotunga kitabu changu Fimbo ya Musa, labda pengine haya mambo wengine yakawakera, lakini nakuhadithia tu ili wale ambao kwamba wanatudhania sisi kwamba tumepotea, labda watapata kidogo nao kufanya leo istikhara, na wale wenye kujua kwamba sisi tuko katika haki watapata zaidi msukumo. Nilipoandika kitabu Fimbo ya Musa juzu ya kwanza, na alhamdulillah vitabu vyangu vyote nikiandika huwa napata ndoto nzuri. Kimaliza Fimbo ya Musa, nilipoandika kitabu Fimbo ya Musa juzu ya kwanza, nikawa niko Unguja, nimekwenda Unguja, nimekaa Michenzani pale mwenyewe, nimelala kidogo hivi, na nafikiri baada ya kurudi msikitini nikaota mbingu zinawaka moto, lakini hizi mbingu zinawaka moto ni Fimbo ya Musa, ile kitabu changu Fimbo ya Musa. Halafu hawa jamaa zetu hao wanaojiita Salafi Wahabi wamechawanyika. Ikiwa mmepata kuona, ikiwa mliwahi kupata kuona video ile ya mapinduzi Unguja tulivyomahanika kwenda huko na kwenda mbio, basi na wao kwa vile vile wamemahanika. Ndipo amka ikawa muda siku tatu nzima, yani naona kitu cha ajabu katika mwili wangu, kama ile kitu yani nuru, ile kitu bado ipo katika moyo wangu. Niliporudi Omani nikamhadithia Sheikh Khalili, nikamwambia nimeota ndoto hii hii hii, lakini kitabu changu Fimbo ya Musa. Akanambia, je, hizo mbingu zilikuwa zinatoa moshi? Nikamwambia hazitoi moshi. Akanambia basi ni uongofu, huda, uongofu. Kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu katika Qur'ani moto unatoa moshi ni adhabu. Yauma tati as-sama'u bidukhani mubin, siku ambayo kwamba mbingu zitakuja moto na zitatoa moshi utakuwa wazi kabisa, mbingu zitatoa moshi siku ya Kiyama, ni adhabu hii. Lakini kwa hautoi moshi, moto hautoi moshi, tafsiri yake ni pale katika Nabii Musa, inni raaitu anasema a'udhu billahi rajim, inni anastu naran, sema naam, inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda au la'alli atikum bikhabarin au jadhatin min nar, namna hiyo katika aya mbili zilizokuja tofauti au tatu. Nabii Musa anaambia mtu wake, anaambia mke wake kwamba mimi nimeona pale, nimeona moto, huenda pale nikapata kijinga cha kujiangazia au nikapata uongofu. Ule moto ulikuwa hautoi moshi.
Kwa hivyo mimi si mfasiri wa ndoto, sijui kwa sababu hiyo, kwa sababu kwanza mtu atakajua Qur'ani, alafu kuna elimu maalum ambazo kama alivyosema Imam Salmi, awe mtu ambaye kwamba amemiliki arwah. Fahamu, mtu ambaye kwamba anamiliki arwah, sio anamilikiwa, anamiliki arwah. Wengi jambo hilo hatuna na wengi hawana. Si arwahi kwa maana nini vijini hivi vichawi chawi. Kwa hivyo mimi ndoto sijui, lakini hivi ulivyoeleza tu na ufahamu mimi kitu kimoja na ambacho nakikumbuka ni kwamba hii maiti kusema kama mimi niko hai, kwanza nishasikia watu wengi na watu ambao washakufa kweli. Kuna mmoja alikufa mke wake, nimesikia juzi juzi sasa hadithi na mtu anayekuwa thika, mke wake mume wake alikufa zamani, ikawa anamjia anambia mimi sijafa, mimi sijafa. Sasa ikawa naamini kwamba hajafa, miaka miwili imepita. Mwisho tena akamjia akamwambia fulani wewe, na aambia mimi sijafa na nitarejea tena, anaambia mimi sijafa na nitarejea tena duniani hapa. Akiambia watu ambia akishakufa bwana huyo, akishakufa mpaka tena mara mwisho akamjia akamwambia bwana, mimi sasa hivi nakuomba uolewe, sijui kama alimtajia mtu uolewe na fulani au kama hivyo, lakini mradi uolewe. Kwa hivyo kule alimwambia nitakurudi huko, akamwambia sijafa. Kwa hivyo ndoto zinakuwa na mambo mengi ambayo kwamba sisi watu wadogo wadogo na hatujui. Na mmoja mtu vile vile namjua mimi vile vile, mtu ambaye kwamba baba yake ni shekhe mzuri, mwanachuoni mzuri, mcha Mungu, na yeye mwenyewe mcha Mungu, wako pale Unguja, akanihadisia baba yake enda kumzika. Alimota baba kabla hajafa, kama yuko juu ya jeneza, akampakia akamwambia mimi sijafa, na kisha kufa. Kwa hivyo mimi sijafa inakuwa na maana mbili mara nyingi. Mara moja inakuwa mtu mwema, inaweza kuwa hivyo. Kwa sababu gani? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Usije ukadhania wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba ni maiti, hawa wako hai bado. Kwa hivyo kwa wengine tafsiri yake inakuwa ni hiyo, kwamba yeye mtu mwema, kwa hivyo kapata daraja kama hiyo mashahidi au vinginevyo, lakini katika watu wema. Hilo lipo vile vile. Lakini pia yapo kwamba mtu hajafa kweli, ikawa kafanywa ubaya wa kutolewa kikoa. Uchawi upo, hatupingi, na watu wanafanya yote hayo yapo. Kwa hivyo hatujui, lazima upate mtu mwenye maarifa mazuri ya kujua ndoto na mwenye elimu hizo nilizokuambia. Mimi sina, lakini ukipata mtu mwenye kujua, bora uulize mashehe wakubwa. Kama upo hapa Omani, uulize mashehe wakubwa. Sheikh Ahmed Khalili, muulize Sheikh Mahmud Sawafi. Ukipata tu hao waulize kama upo hapa Omani. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.